Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Tuseme neno la Kristo. Rudi katika neno la Kristo, rudi katika neno la Kristo. Hakuna jambo chini ya jua lililo ngeni. Moja, hakuna jambo chini ya jua ambalo mwanadamu analipitia ambalo halina ufunguo ndani ya neno la Kristo. Shida ni kwamba tumekuwa wavivu, tunatakiwa tu, yani tumekuwa wavivu wa kusearch, wa kusearch out. Yani kusearch Kiswahili ni kutafuta, kutafuta, kutafutiza, kuchimba. Na ujue Biblia inasema yote yanapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Haitapita, litasimama. Maana yake msingi imara wa mawimbi ya aina yoyote ni neno. Saa zingine unaweza kujua mtu kama amejaa neno kwa yale anayoyapitia. Saa zingine kitu kidogo tu nashangaa, yani anamchukia Mungu, yani anala kidogo tu mawimbi. Ukijenga nyumba juu, Biblia Mathayo inasema juu ya mchanga hamna msingi, dhoruba ikija itang'oka ile nyumba. Au lakini ukijenga juu ya mwamba, mwamba nani? Neno, neno, sema neno. Kaliamini, tukaliamini kwa pamoja. Ndio maana yule akiwa na imani ameamini neno, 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 alafu mkikutana kunakuwa corporate faith, kunakuwa imani ya pamoja. Akisimama kiongozi kwamba sasa jamani tunaenda kushoto kulia, wote kushoto kulia, kiti kushoto, jamani tufanye hivi, unakuta wote nia moja, imeshakuwa kwa pamoja.